KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Yes, ujambo na karibu kwenye uwanja mwekundu. Hii ni KASACO Media. Moja kwa moja ni mchezo wa pili katika uwanja. Mchezo wa kwanza ulichezwa ni dabi ya Karangamundu ambayo ilikuwa ni hodari dhidi ya Miracle. Na sasa tena tunakuja kushuhudia mchezo mwingine ambao ni Otra School dhidi ya Feba Espoir. Moja kati ya timu ambazo zina status nzuri hasa mazingira hapa kwetu nyumbani kambini Nyarugusu. Si timu za kupoa na haziboi, ni timu ambazo si wageni sana wa mataji, wote washakuchukua taji la hapa nyumbani na sasa wanakuja kuchuana tena kwa mchezo wa kwanza wa ligi ya KASACO Media Cup katika uwanja mwekundu, uwanja wa zone ya 9. Huzi wa timu hizi mbili ni Otra School, kama kawaida ni watu wa blue na nyeupe. Siku zote unakuwa ni utaratibu wao, blue na nyeupe inakuwa ni kawaida yao kwa siku nyingi, lakini pia Feba Espoir ni wekundu wa Msimbazi. Yes, na wenyewe pia leo tunawashuhudia kuna uzi wao ambao si mgeni sana jijini, ni uzi ambao ni kawaida sana kushuhudia wakiwa na uhuzi. Naweza kusema tu ndo uhuzi ambao unabeba hatima ya Feba Espoir. Na sasa leo ni 90 za maangamizi kwenda kutafuta pointi tatu muhimu ambazo zitakuhakikishia kuweza kuvuka kwenye ile kundi ambalo linaonekana kama ni tanuru la moto. Kundi hili linajumuisha Jeshi Ambelombe, Feba Espoir, Otra School pamoja na Chipukizi, huku Muungano saba akiwa kama ameshika nafasi ya mwisho hivi kwenye hili kundi kulingana na takwimu za kisoka. Na sasa tayari wamechukua nafasi kwa ajili ya kuhakikisha wameanza 90 za maangamizi, huku nakwenda kukusomea lineup ya Otra School ambao wanaongozwa na Kutwa namba 1 mgongoni ni mlinzi wa nyavu Dona, namba 5 mgongoni kuna Chuta, 22 mgongoni kuna Isaac, namba 20 mgongoni kuna Simba na ni Simba kweli kweli, namba 4 mgongoni kuna Shabani Desemba, namba 18 mgongoni kuna Rashid, 11 mgongoni kuna Giba, password ya 14 katikati mwa uwanja ndio mahali pake salama. Kuna Ngena namba 8 mgongoni kuna Lave 10 ya dhahabu na Shukuru akiwa na huzi namba 12 mgongoni. Huku lineup ya Feba Espoir Magudi Faza wa F ya kwanza wanaongozwa na Herite kama namba 1 mgongoni, Matie namba 13 mgongoni kuna Kasimu akiwa na huzi namba 14 mgongoni kuna Asa, namba 4 mgongoni kuna Shukuru, namba 5 mgongoni kuna John Uzi, namba 8 mgongoni kuna Sadik, 17 mgongoni kuna Tumba, moja kati ya wachezaji mahiri na hatari katikati mwa uwanja. Tunakwenda kushuhudia battle nzuri, Tumba dhidi ya Giba. Tumba ni kiungo punda, ana password ya 6 mgongoni kuna Shaban, namba 9 mgongoni kuna Mbiola akiwa namba 10 mgongoni kuna Heri, namba 12 mgongoni. Na mwamuzi tayari yuko katikati mwa uwanja kwa ajili ya kufanya zile kanuni za soka na kusimamia sheria 17 za kabumbu. Sheria 17 za soka zinakuja kutafsiriwa na mwamuzi ambaye sio mgeni sana, ni vile tu jina lake limenipotea, lakini ni mwamuzi ambaye amechezesha moja kati ya michezo migumu sana na michezo hatari na akaimudu. Na leo tena tunamshuhudia katika hii battle ya Otra School dhidi ya Feba Espoir. Mimi ni Ishara Update, nitakuwa na wewe mpaka mwisho wa ligi ya KASACO Media Cup nikiongozana na Robert Bandawe, huku Sele Mwamba akiwa kama kifungashio pembeni. Hapa nyuma ya kamera pia amesimama Omikan Kikofia, Rastaman Burundian, yuko nyumbani sasa hivi. Ni kumaliza tu na kuingia ndani akajichukulia sheria mkononi. Yes, karibu pumzi ya moto tuweze kuipokea kutoka kwa mwamuzi.
Ni Adrei refari.
Yes, tayari mwamuzi Andre yuko katika uwanja anaisubiri pumzi ya kwanza imelia na ameenda kuanza mali Shaban. Tayari yuko kwake kiungo punda Tumba. Ni Shaban tena. Back pace eneo la nyuma kutafuta mazingira ni kwake Matie. Imewekwa pass kijiko ya kwanza. Matie tena pembezoni mwa uwanja, mali imezama nje, imekuwa ni ya kurusha. Mateo tena anamtafuta Shaban, jaribu kufanya control lakini mali bado iko sehemu salama. Ni kwake Heri, anamkataa mtu vizuri, lakini huyu ni Chuta, ameithamisha nje na kuomba radhi kwa mchezaji mwenza, akihitaji kwamba pumzi bado iko juu kaka, tunahitaji imewekwa kifuani kama kuremaje. Huyu ni Shaban, gonga kisigino lakini kimezama kwake Dona, anaichukua tena Shaban, kiungo punda Tumba. Mwamuzi amemkataa Shaban, amesema kwamba ameunao kwa mkono, mali imebabatiza mkononi. Chuta Kwa kucheza free kick ya kwanza katika huu mchezo, ameicheza heda tena Matie, mchezaji ambaye anafanana kama Mfaransa hivi. Anaipokea tena Espoir Bilos, ameipoteza, imezama nje na ni mali ya kurusha. Imewekwa tena katika njia za kupita, anatafutwa nani? Anaiweka mguuni Ngena, anajaribu kumdanganya Ngena, anapita na ile mali ndani ya wingu jekundu, Ngena tena, lakini imechukuliwa na Mateo, anaiweka kiungo punda Simba. Simba bado nao faida kwa kabumbu ile na kuithamisha nje, ni mali ya kurusha, wananufaika Feba Espoir. Shaban ameteleza akiwa peke yake, lakini mwamuzi anasema kwamba ni push kutoka kwake Chuta, hivyo imedhaa free kick ambayo huenda ikawa ni hatari katika lango la Otrasco kwake Courtois. Ni eneo zuri kufanya mashambulizi na majalo katika nyavu za timu pinzani. Ni nje ya 18 kidogo tu, miguu 9 ya ukuta ya mwamuzi anaihesabu. Feba Espoir ni eneo zuri kucheza free kick, tayari miguu 9 ya ukuta imehesabiwa na kipenga kimelia. Cheza tena chini chini, lakini imekataliwa na Simba. Bado nayo mali Sadik, imezama nje na ni kona. Ni kona ya 4 huku timu zote zikinufaika kona mbili mbili. Dakika zikiendelea kukatika, pumzi imelia. Ameicheza tena Courtois, save. Ni nje ya 18, lango likiwa liko wazi, nani wa kwanza kucheza? Oh, imebabatiza ile kwenye chuma. Oh! Chuma. Imewekwa pass kijiko counter. Katika uwanja hii inaitwa counter attack. Love anaihamisha kwake Rashid Giba tena cheza one touch two touch, lakini mawasiliano yameingiliwa kati, ametafutwa tena Simba ameonekana wa kwanza. Counter tena imechezwa, lakini eneo zuri ni kwake Shukuru Naoza, anaisogeza tena Mateo Matie, ana control Dona Giba, weka pass kijiko kutafuta jicho la box kule, lakini kipimo ambacho si sahihi. Ameichukua Heritier Jike, moja mgongoni, mwanauzi wa kijani, hajapata jaribio hatari. Tunamuona amesimama kama mlingoti, anasogea na mali tena Asa. Ni dakika ya 13 sasa. Chuta anaiweka juu na imejibiwa kwa heda na Sadik Rashid. Back pass Simba washa moto kwenye 18, eneo zuri. Lava na kwa kwanza kucheza mpira la oh, fantastic save! Oh, what a save! Ni Heritier ya kwanza tumeshuhudia save yake baada ya Courtois kufanya save mbili ambazo zinaofanya mchezo kusoma sawa. Kipimo cha magolikipa kinaonekana kuwa sawa, wote wakiwa na jaribio ambazo ni hatari katika lango, lakini wamekuwa wakinusa hatari na kuzipunguza. Amenyoka nayo kama mtu ambaye amelala kitandani hivi, ni mithili ya ndege ikitaka kuchomoka airport, ndio alivyochomoka Heritier. What a save! Ni nipe nikupe, jibu ni kujibu. Inapendeza sana kumtazama Courtois mlinzi wa Otrascu na Heritier mlinzi wa Feba Espoir. Zinapigwa zile save ambazo ni save za maisha. Hivi ikija kutokea unahitaji save moja tu kutoka kwa magolikipa, maisha yako yaendelee, unamchagua nani hapa? Courtois na Heritier. Mimi napita na nani? Ningepita na Sedona angekuwa kipa, lakini ni bonge nyanya, anakaa tu kwa kutulia. Ni madhambi tayari imechezwa na ni faida kwa Feba Espoir. Imewekwa moja nzuri kutafuta jicho la box huku, lakini hakuna madhara. Amechukua Courtois, mwaga katikati mwa uwanja tena, imefichwa kwa heda. Love anaweka kifuani kama kwenye maji na kuweka counter pass, imekataliwa na Mateo. Anayo mali John, John tena, John imewekwa nzuri kumtafuta Shabani, imepenya ile, Nafasi nzuri lakini Chuta ameingilia mawasiliano. Ni Rashid, tafuta Bilos Espoir na control. Mbegu ya Brazil imepoteza mali. Pasi nzuri kwake Shaban. Shaban anaiweka ya chini chini, lakini amebabatiza na kuzama nje, ni offside. Mwamuzi ameitafsiri, lakini wakati huo kuna mchezaji yuko chini, ni Heri akiwa na uzi 12 mgongoni, mchezaji wa Feba Espoir mwenye uzi mwekundu wakundu wa Msimbazi. Kadi ya njano ya kwanza inakwenda kumuonekania mchezaji Isaac. Huenda kuna maujanja aliyafanya kinyume na sheria 17 za soka. Mwamuzi amemtafsiri kwamba ni wa kuadhibiwa kwa kadi ya njano, na imekuwa kadi ya njano ya kwanza katika mchezo ambao una hadhi sawa, hadhi ya kimataifa. Mali inakwenda kuanza eneo ambalo mwamuzi alipandisha mkono juu, ishara ya offside, na tayari Simba anayo mali katika njia zake za kupita. Giba mkata umeme, password ya 14, weka pasi mkunjo, bado nahishi, inasogezwa tena, anatafutwa Rashid. Rashid weka cross, alikataa Shukuru, lakini nafasi bado ni ya wazi. Tumba, Tumba tena, weka kwake Matie, weka pasi Rula, Chuta, weka pasi Aunta, na uzuri anajaribu kuwa na mikimbio Ngena kwenda kuweka chatu, lakini kile kibwana Shukuru Love ameikamata ile mali. Love tena weka pasi nzuri katika njia za kupita, ni kwake Isaac, babatiza nafasi. No! Imekula chuma ile tena, chuma kwa mara nyingine, lakini tayari mkono juu, ishara ya kwamba ni offside. What a game! Huna pumzi, huna mapafu, huwezi kushiriki hizi 90 ambazo ziko kwenye uwanja wa maangamizi, uwanja wa zone ya 19. Kujawahi kupigwa boli dhaifu hapa. Ni kwa nini uwanja una rekodi kama hizi? Wakati huo kuna mchezaji yuko chini akiugulia maumivu, anapokea huduma ya kwanza kutoka kwa wachezaji wenzake, na huduma hii kifeli, basi huduma ya pili ya madaktari itahitajika. Lakini jaribio lile ambalo limefanywa na Isaac limekula chuma, limekula ule mlingoti, na sasa wakati ambao mwamuzi alikuwa ameshapandisha mkono juu, ishara ni kwamba ni offside. Ni offside. Mwaga cross, lakini imebabatiza na imezama nje. Ni mali ya kurusha kwa faida ya Feba Espoir. Chukua Matie Tumba, cheza cross kule, ikifanya kichwa, lakini tayari dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika na ni muda wa kupumzika, dakika 15 kisha 45 za kipindi cha pili zina majibu ya moja kwa moja. Ni nani mwenye tiketi ya Karangamundu ya kuvuka kwenye uwanja wa 9? Mimi ni Ishara Update na hii ni KASACO Media, nimeongozana na Robert Bandawe. Tukutane kwenye kipindi cha pili. Bye bye.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Karibu na ujambo tena, hichi ni kipindi cha 45 cha pili kukamilisha kipindi cha muda wote 90 za maangamizi, na bado mchezo huko sare tasa ya, na tayari watu wako katikati mwa uwanja kwa ajili ya kutoana jasho, kwa ajili ya kutoana povu kusudi kutafuta pointi tatu ambazo zitakupatia alama nafuu za kujiandaa kushiriki KASACO Media Cup Round 4 na kuendelea na mashindano haya kwa uhakika zaidi. Ni mchezo ambao ni wa Magudi Faza Otra School dhidi ya Feba Espoir, na tayari Kabombo imesimama eneo ambalo ni la kurusha na amerushwa moja kwa moja. Ni Samuel Generator amecheza moja kwa moja kule kutafuta lango, lakini ameikataa Matie Shatama nje na ni kona. Wananufaika Otra School, na hii ni kona ya 4 kwa upande wao kunufaika, huku Feba Espoir wakiwa na kona mbili ambazo wamenufaika nazo.
Pumzi ya moto tayari shalia kumwamuru Giba kucheza kona. Giba amemwaga maji kwa 18, imeondoshwa lakini bado shida iko pale pale kwake Chita, jaribu kufanya majalo. Chuta amesukumwa, mwamuzi ameacha. Mali imechezwa ndivyo sivyo na imezama nje, ni ya kurusha kwa faida ya Otrasku. Lave ni Desemba anaiweka mbali, anaisogeza tena mchezaji Asa, imedhamishwa kwa Hida na imezama nje, ni mali ya kurusha tayari. Simba amerusha. Love cheza na Generator na control, cheza cross kutafuta jicho la box kule, lakini imedhiwa kwa Hida. Chuta jaribu kuiweka mbali lakini imekataa. Huu ni nani? Kona kwa faida ya Otrasku. Ni Bilosi tena amesimama kwenye kona, kipenga kimemruhusu mwaga maji kutafuta jicho huko, amechukua JK Ertie, mlinzi wa Mauritania. Weka mali chini na kuanza, imewekwa Hida na Giba. Tumba anaipoteza mali, Giba tena anamwekea wingu, ni Semuna. Semuna na mali, Shaban anazunguka, Shaban anaipoteza mali, Shaban tena imewekwa pasi nzuri katika njia za kupita, ni kwake Kasmo, anaipoteza. Generator amecheza pasi kijiko, Simba huweka kwake Generator Samuel. Samuel Generator.
Sana.
Tumba alifanya block ule mpira lakini umedhaa mali ya kurusha. Ni Simba tafuta nahodha Love jaribu kufanya control lakini ni kama mpira umekuta gogo. Ni dakika ya 30 tayari imekatika, ni kama dakika 15 pekee zinasubiriwa kuweza kukamilisha 90 za maangamizi. Mchezo bado una sare tasa katika uwanja. Tumba tena amecheza pass nzuri 1 vs 1. Nani wa kwanza ameondoa wakati anafanya block ile, amejijeruhi ni Isaac. Mali inachezwa huku ameiondosha Dona, lakini yuko chini Isaac baada ya kufanya ball control block kwa ajili ya kuimarisha ulinzi. Ni mali ya kurusha.
Niko na siku azieki yani maisha
Feba Espoir wanasimamia mali hii ya kurusha. Ana control Shaban lakini imeondoshwa na Dona. Love nahodha. Love ameipoteza ile mali, ni mchezaji mzungu, mwamuzi amemtafsiri amecheza madhambi, huku pumzi ya mashabiki ikipanda ikipingana na alichokifanya mwamuzi, lakini sheria 17 zimesimamiwa na huyu na hakuna kipingamizi. Ni madhambi kwa nufaika Otrasku. Imeweka pasi fupi kwake Giba, ameirudisha kwake Simba, ameisogeza mbali kutengeneza mazingira, imezimwa kwa heda wa Otrasku.
Aweza kavimudu hawana uzimu.
Ni kipenga cha mwamuzi kinasubiriwa kuamuru kona kuchezwa. Jumla ni kona 7 katika mchezo ambao bado una matokeo ya sare tasa.
Ona otroka toka jitahidi nao wapi amepanda.
Imechezwa kona nzuri sana kutafuta lango huku, imechezwa hello!
What a block, ni ndani ya nyavu kabisa. Hali ya hewa ingebadilika muda si punde, lakini Chuta yuko macho. Courtois alikuwa yuko mbali sana na huu mpira, lakini basi Espoir Bilos ameicheza tena katika line zile za kupita. Ni Love Naodha. Mwamuzi ametafsiri kwamba tayari ilikuwa imeshazama nje. Kabumbu ni ya kurusha, imechezwa. Tumba amechezewa madhambi, ni free kick katika uwanja. Afisa uhamiaji Giba cheza madhambi, washa majani ya kwenda 18, lakini tayari yamekwenda kuzimwa na Chuta. Ameweka mali nje na kabumbu ni ya kurusha kwa faida ya Feba Espoir. Feba Espoir ni nafasi yao ya kurusha mali. Tayari kabumbu imerushwa na inachezwa, imezama nje, wananufaika Otrasku. Mali ya kurusha na imechezwa, Tumba anaipenyeza, anaipokea tena Tumba, lakini Giba ameingilia. Tumba katika wingu jeupe anajaribu kulimudu, lakini hakuna namna. Ni free kick baada ya kucheza madhambi Tumba.
Watu watatu anawakimbia.
Nafasi nzuri, kazi nzuri, Kasmo Mbiola ameweka pasi nzuri kwenye 18, lakini imeondoshwa. Ni nafasi nzuri, Shaban anaicheza kwake Tumba tena, yacha pasi nzuri Shaban. Shaban anatafuta njia, Mbiola anapita nayo, weka pasi kijiko, mali bado naishi. Kabumbu imechukuliwa ni Mbiola, weka cross kule, kazi nzuri Chuta jaribu kucheza kamba, lakini imekataa. Kile kibwana washa majalo, kazi nzuri afisa uhamiaji ni Love, lakini mwamuzi amemkataa, amesema kwamba tunacheza fair play baada ya Tumba kuonekana kuwa chini kwa muda mrefu na tuwezi kuendelea kucheza mali ikiwa yuko chini mchezaji.
Wamwone mtu chini.
Pumzi ya mwamuzi imelia kuitajiwa madaktari kuingia katika uwanja kwa ajili ya kuja kutoa huduma ya pili baada ya kuona kwamba huduma ya kwanza ambayo inatolewa na wachezaji ndani ya uwanja haiwezi kufanya lolote, hivyo Tumba anahitajika kupewa huduma ya pili, na itakuwa ni mara ya pili sasa ikiwa Tumba atazama nje. Mara ya kwanza kabisa katika kipindi cha kwanza alizama nje kwa matatizo kama haya haya ya kukaa chini peke yake, na kipindi cha pili tena tunamshuhudia akiwa yuko chini Tumba. Huenda afya yake kabla ya huu mchezo haikuwa nzuri. Shuti la Sadik ambaye alikuwa na nafasi nzuri ya kutafuta nyavu za Courtois. Zilikuwa ni dakika za jioni kuhitaji mashabiki wa Otrasku kukubujikwa na machozi. Tumeshuhudia bonge la kabumbu katika mchezo wa leo. Tumeshuhudia bonge la mali likitembea katika mchezo wa leo. Ni Otrasku dhidi ya Feba Espoir katika uwanja mwekundu, uwanja wa zone ya 9. What a game. Yaani nipe nikupe tupeane. Yuko chini kule, lakini kuna sabu gani ile? Ni kuta la dakika limepanda, ni dakika 5 ambalo dakika 5 pekee zimeongezwa kwenda kutamatisha 90 za maangamizi ambazo tayari tumezitafuna, na hizi ni dakika 5 kwa pande zote.
Mpira wa miguu una matokeo ya ajabu. Kwenye hizi dakika 5 tunaweza tukashuhudia mambo mengi. Ulaya si kawaida, lakini ni kawaida kuona timu kama Real Madrid ndani ya dakika 5 wakifanya mabao matatu. Huenda na huu mchezo tukashuhudia mabao matatu au mawili au bao moja, lakini huenda tukamaliza sare hivyo hivyo. Sare ya dakika za jioni inaweza ikavunjwa. Mchezo bado una mitungi kwa mitungi, ni 0-0. Lakini wakati huo pia anaendelea kupokea huduma mchezaji ambaye ni Mbiola, na amekwenda kuzama nje, huenda hasirudi kwa sababu anaonekana kwamba hali yake si nzuri.
Acha usenge.
Mbiola 10 ya dhahabu inakwenda nje, lakini huku position yetu imesimamia kwenye kona. Kabumbu itachezwa kona baada ya Chuta kufanya tackling kuzuia shoot ya Sadik.
None je ntinya nini none?
Kona ya dakika za jioni,
Poa. Poa leo ndaje.
kipenga kimelia.
Kaya cha vara.
Imewekwa kona, mkunje huko umefanya mgeuko na kumaliza, Chuta tena ameokoa. Ni John jaribu kulitafuta lango la Courtois, lakini imechezwa off target. Ni mali ya kuweka kwenye mita 6, goal kick. Ameianza Simba na ameisogeza kwake Espoir Bilos Kasmo Giba Asa anaiweka ndefu, ni Sadiki tena amechomoka, lakini Courtois amekuwa ni wa kwanza kufikia mali. Kile kibwana Giba amechukua mali, baba mzazi Juma ameicheza, anatembea na mali Tumba huku akiacha mikono. Tumba tena na mali, amechezwa madhambi, ni free kick. Huenda ni maamuzi sahihi na huenda yasiwe maamuzi sahihi. Tumba alianza kupress na Kabumbu kutafuta 18, lengo lake ikiwa ni kudhamisha Kabumbu kwenye nyavu au kucheza cross ya chini au ya juu, lakini Isaac amemkataa na ni dhambi ambayo mwamuzi ameitafsiri, lazima free kick ichezwe kwa faida ya Feba Espoir. Ni dakika za jioni. Nyuma ya mali amesimama Asa, mwamuzi amehesabu miguu 9, kipenga kinasubiriwa, mwamuzi ameruhusu. Imewekwa cross kutafuta lango kule, Courtois what a save, ameisave. Ni Love Watara under control, Kasim ameirudisha. Imechezwa hela tena, nafasi nzuri, Tumba ni ndani ya 18, Tumba, Tumba! Ni dakika za jioni, ameikosa Tumba. What a shot! Ilibaki kidogo tu, ilibaki selusi kidogo tu, Ultras School warudi wakiweka vichwa chini. Iliyokuwa shuti ya mguu wa kushoto ambayo imekuwa ni off target. Sidhani kama Courtois angefanya lolote. Na Isa anaipenda familia yake sana zaidi ya timu ya Ultras School. Nyavu zingetikisika dakika hizi. Nafasi nzuri tena imeanza. Ni Tumba tena amewekwa chini, lakini mwamuzi amesema kwamba hainuke. Kasmo Love ameiweka kutafuta mazingira. Kasmo Simba ni Isaac Bilos Espoir, Generator anaipita ile Watara, Generator water pass, nani wa kwanza kufika? Dona uko wapi? Lakini JK goalkeeper kutoka Mauritania ameuvisit mpira unavyozama nje na ni goal kick baada ya pass kutoka kwa Generator kutofikiwa na mtu yeyote na kuzama nje. Yuko chini mchezaji ambaye ni Kasmo anaongea na Espoir Bilos huku akiwa yuko chini, wamebaki wawili na amesimamisha.
Zimeisha hizo. Kwa hapo kupoteza muda. Nyingine Marekani ipo wapi?
Inachezwa goal kick,
Samuel. Ah, urefa
mali imezama nje na ni ya kurusha kwa faida ya Otrasco.
Lao uwa.
Giba anaiweka kwa Espoir Bilos, ni Espoir Bilos tena, Tumba ameicheza, imemkuta Espoir Bilos na ikazama nje, ni goal kick kwa faida ya Heritier na Feba kwa jumla.
Mwanangu pale imepindishwa hiyo.
Ameicheza Kasmo,
Mpaka sasa hivi mpaka
Generator na Shukuru, ni bato ambayo inapendeza sana kuiona. Shukuru weka rula ya chini lakini imekataliwa. Nyoko pasi mkunjo, anaiondosha Asa, ameijibu kwa heda,
Aba jere bafa ba shi la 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 la.
mali imezama nje,
Umiza benile ya maladi.
yuko chini mchezaji wa Feba Espoir.
Shilale ease.
Ni dakika za jioni na huenda mchezo ukatamatikia hapa, sababu dakika tayari zimekatika pa kutosha. Ziliongezwa dakika 5 na mpaka sasa zimezidi dakika 5 ambazo zimechezwa. Huenda mwamuzi anafidia kidogo, kwa sababu dakika huwa zinapotea kwa namna ya wachezaji kuumia au kwa namna nyingine yote ile. Kifuani
Sawa sawa, nilisikia kocha.
Dona amechezewa madhambi, mwamuzi anatafsiri kwamba ni mali ya kuweka chini,
imeshaisha.
ni mali ya kuweka chini baada ya Dona kuchezewa madhambi. Espoir Bilos weka cross, Espoir Bilos, ni nafasi nzuri, pumzi ya mwisho au mwamuzi anasemaje? Ni offside.
Mpira ushaisha.
Mwamuzi anasema ni offside baada ya Love. Mwamuzi ameruhusu kabumbu ichezwe na Heritier, mlinzi wa Feba. Kwa mkunjo mzuri, pumzi ya mwisho ya mwamuzi imelia kutamatisha mchezo wa 90 za maangamizi, mchezo ambao umemalizika na sare tasa, sare ya 0-0, sare ya mitungi miwili kwa upande mbili tofauti, na sasa kila timu imejipatia pointi moja moja. Bado si mbaya sana, ni nafasi nzuri ya kuendelea kutafuta pointi 3 na zaidi zitakazokupa nafasi ya kuvuka kwenye hili kundi ambalo ni la tanuri la moto. Hii ni KASACO Media, mimi ni Ishara Update, niliongozana na Robert Bandawe Bumba.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.